Nzima ya ASAM Online TV ipo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuhabarisha yanayoendelea katika maonyesho haya ya 10. Lakini pia tupo kwenye banda la TTCL ambapo tutaenda kujua namna ambavyo wenyewe wamejitayarisha kwenye maonyesho haya na changamoto zao na vipi wapokezi kwa wananchi umekuwaje. Na bosi, habari yako?
Asante sana, karibu sana. Naitwa Salum Said Salum, afisa maandamizi biashara Zanzibar. Karibuni katika mada letu la TTCL. TTCL ni shirika la mawasiliano la Tanzania ambalo linatoa huduma ya simu, zinatoa simu za mkononi, inatoa simu za mezani na inatoa huduma ya data, yani inatoa internet. Sasa hivi tuna moto wetu wa data fiber mlangoni. Kwa hiyo karibuni na nyinyi, karibuni mje mpate huduma yetu ya fiber mlangoni. Tunakuwekea fiber kutoka kwetu mpaka kwako, kwa huduma yetu ni free. Wewe unalipia package zako tu. Tuna package tofauti tofauti, tunaanza ya 55,000, laki, laki nusu, 200,000, inategemea kwa sababu tuna za nyumbani na za wafanyabiashara, na wewe mwenyewe pia inategemea kiwango chako ambacho cha data unachokitaka. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay, labda ungefahamisha wananchi juu ya hii internet ya mlangoni kwako, yani internet ya ndani, ungefafanulia wananchi kuhusiana na internet hiyo.
Asante sana. TTCL sasa hivi inatoa huduma ya internet ambayo tunatumia fiber, tunaita fiber mlangoni kwako. Hii huduma kwetu tunatoa bure. Unachotakiwa wewe ni kujisajili kupitia katika poto yetu ya TTCL Fiber. Ukishajisajili, ombi lako linakuja kwetu, sisi tunalifanyia kazi, wanakuja mafundi wetu wanafanya survey kwako, tunakuja kukuungia. Tunakuungia kila kitu ni kutoka kwetu, cable, router, kila kitu ni free kwetu. Wewe unachotakiwa ni kulipa package zako tu.
Labda kuna huu mwamko kwa wananchi, wananchi wengi sasa hivi mwamko wao ukoje kwenye swala zima la intaneti?
Kwa kweli mwamko wa wananchi sasa hivi uko mkubwa, na ndio kwa maana hata unaona kwenye banda letu watu tangu tumefika hapa wanakuja kila wakati kuja kuuliza na kujua katika maeneo yao kwamba je, katika maeneo yao fiber mpaka nyumbani imeshafika, na sisi tulikuwa tunawaelekeza ili waweze kupata huduma.
Tunajua kwamba kila penye nia au kila penye nia panakuwa kuna changamoto ndogo ndogo. Kama nyinyi ni TTCL, changamoto za wananchi mnazikubaliana nazo vipi?
Asante. Kwa kuwa sasa hivi sio ndio kwanza tunaendelea katika kutangaza kusambaza mtandao wetu, changamoto hazikosekani kwa sababu mji wetu umekuwa umepanuka. Kuna sehemu za ndani za mijini na nje ya mji. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto yetu kubwa, lakini tulikuwa tunapambana kuona watu wote wanapata hiyo huduma kama wanavyoitaka.
Kuna msemo ambao unasema kwamba rudi nyumbani kumenoga. Ikiwa wewe ni unahusiana na masuala ya biashara, ungetufafanulia huu msemo TTCL mmekusudia nini, labda kusudio lenu?
Tumekusudia kuambia wananchi kwamba TTCL ndipo pahala pekee ambako kuna internet nzuri yenye kasi yenye spidi kubwa. Kwa hiyo usihangaike kutafuta internet, njoo TTCL utafurahi na utaridhika.
Labda tuwaambie wananchi au waamshe wananchi juu ya haya maonyesho ya 10 hapa Nyamanzi, wajitokeze kwa wingi, au kuna la zaidi ambalo unataka kuambia wananchi kuhusiana na internet?
Mimi nawakaribisha sana wananchi katika banda letu la TTCL iliyopo Nyamanzi. Tupo katika banda kubwa la kwanza ili waje wapate maelezo na imani watafurahia huduma zetu. Karibuni sana.
Kiukweli nimefurahi sana, lakini pia nikupe opportunity kidogo, unaambia nini ama ushauri wako kwa wananchi?
Mimi ushauri wangu kwa wananchi kwamba njoo TTCL uone utakavyoweza kufaidika na kukamilisha ndoto zako.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kusikia haya masuala mazima ya TTCL. Wamekwambia vipi kwamba rudi nyumbani kumenoga. Hapa tuko live kwa Asam TV, kwa ASAM Online TV, na pia tupo na crew nzima ya ASAM Online TV. Nikusihi tuendelee mwanzo hadi mwisho wa haya.
Si hilo tu.
Aha, Mkurugenzi anataka kuongea kidogo, tumsikilize.
Nikitaka kuongeza kwamba hapa sasa hivi katika eneo hili la Nyamanzi TTCL tunatoa internet bure kwa watu wetu wote. Kwa hiyo unapozunguka katika eneo letu la Nyamanzi hapa kwenye mabanda yetu ya maonesho, usiwache kutumia huduma yetu ya TTCL ili kuona namna gani TTCL walivyo.
Asante sana mtazamaji.
Asante.
Mwananchi amekwambia kwamba amesema mwananchi ambaye atakuja kwenye maonyesho hapa ya Nyamanzi, TTCL internet ni bure na